Macho mazito, yaani siwezi wakati mwingine hata kutizama, yanabadilika kuwa ya njano.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi hata nikiyaminya hivi wala sisikie ile maumivu,
Mm. Okay.
na kilo zimeongezeka.
Mm. Kilo zimeongezeka.
Alafu nilikuwa nikiingia katika siku zangu, nikishamaliza zile siku zikiisha, nakuwa na yaani kama yatoka maji, lakini hayana harufu, yani maji maji.
Mm. Mm.
Ila sasa hivi juzi, wiki hizi nani, miezi miwili toka nilivyoanza kutumia hizi dawa, nikishakata ile hedhi basi sitoki na kitu chochote.
Mm. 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 Changamoto ipi ambayo imeondoka hasa tofauti na miguu kuwaka moto na nini?
Changamoto ni ya miguu, changamoto ni ya macho.
Mm.
Macho nilikuwa siwezi hata kuangalia hivi, yaani yakuwa yananiuma kwa ndani, yaani hayaumi juu, yaani mpaka nikibonyeza hivi kwa ndani unasikia yananiuma.
Mm. Mm. Mm.
Alafu pia na hiyo kuingia kwenye hedhi,
Mm.
mwili ulikuwa unaniuma wote.
Wote.
Usiku nikilala, yani mpaka nabadilisha vitanda, nasema jamani, au ni vitanda, lakini tangu nimekutumia hizi dawa zako siumwi mwili.
Mm. Mm.
Nikiamka na nguvu, yani kwa nikiamka sina nguvu hata moja, mpaka ifike saa 4 ndio nianze kupata nguvu za kujihangaisha hangaisha hivi.
Mm. Choo ulikuwa unapata vizuri?
Choo ndo sipati vizuri.
Mm. Kabla ya kula dawa zetu na baada ya kula dawa zetu tofauti yake ikoje?
Kabla ya kula dawa nilikuwa nakaa hata wiki 2 sijajisaidia, lakini
Kabla hujala dawa zangu unakaa wiki 2,
hata wiki 2 yani naweza nikakaa nikasahau hivi kuna kujisaidia.
na wakati huo vile vidonge vyao unakula.
Nakula. Lakini sasa alafu ni choo ni ngumu, yani mpaka nachanganyikiwa, yani nasema nakula mapapai, nakula, nakunywa maji mengi ya kutosha, vitu laini, nakula ndizi, lakini choo sipati. Ila sasa hivi napata choo, lakini sio ile laini. Choo yangu ni ngumu, alafu inatoka
Ni baada ya siku ngapi ya kutumia dawa zetu ndio umeanza kupata choo?
Sasa hivi choo napata hata baada ya siku 2. Nilikuwa nakaa hata wiki 2. Sasa hivi hata siku 2.
Kwa hiyo tumekusaidia sana.
Yaani mpaka nilikuwa nauliza hivi, nauliza mpaka watu wengine hivi, nyinyi mnajisaidiaje? Maana mimi sipati choo.
Ulivyoenda hospitali kuwauliza, jamani mimi nakula hizi dawa zenu na sipati choo, anakueleza nini?
Kule waga, yani pale ukishaenda unapokea dawa, unaulizwa una shida gani?
Mm.
Labda hivi naumwa miguu, wanakuandikia nenda hospitali.
Mm. Kwani hapo unapopokea dawa sio hospitali?
Ni hospitali tu ya kuchukua dawa ya nini, ya hamna dawa nyingine. Unaandikiwa dawa unaenda kununua au unaenda kutibiwa kabisa kama una bima, unaenda hospitali zingine labda Regency au pale nani.
Hawakuelezi ni kwa sababu gani changamoto hizi zinakukuta?
Sasa kwa baada ya kila siku unaenda unadai unaumwa hawakutibii, siambiaje. Mimi hata naumwa naenda pale nachukua dawa, unaumwa nini? Siumwi.
Unawajibu hivyo baada ya kuona wao hawakupi ushirini.
Hawanipi ushirikiano. Sio mimi tu, kila mtu. Pale wanasema wenyewe ni huduma tu ya vidonge basi, hawana dawa nyingine. Na dawa napewa kwa sababu wale si nani mission pale, umeona? Wanapewa dawa zote, lakini
Mission iko sehemu gani?
nani pale Pasada cha ng'ombe wale.
Pasada cha ng'ombe. Nataka kuniambia changamoto unazozipata hawazipokei na kuona namna gani wanakusaidia?
Hapo yani hawana shida nazo.
Hawana shida nazo.
Wenyewe shida yao ni utumie tu vidonge vyao, na usipoenda yaani utapigiwa simu kwanza asubuhi mpaka usiku. Unaona? Lakini unaumwa kitu kingine chochote hawajali.
He, kazi ipo basi. Baada ya kuambiwa bwana mambo yako mazuri, virusi havionekani kama unavyoniambia, nini wanacho kushauri kinachoendelea ziada?
Waliniambia niendelee kutumia dawa
Mm.
zao.
Majibu yako ni mazuri dada, jitahidi endelea kunywa dawa. Nikamwambia sawa, kwa wakati, kwa sababu mimi nakunywaga vidonge viwili kila siku saa 3.
Mm. Mm. Na hiyo tulikupa siku ile, nakumbuka nilikupa nusu dozi.
Ulinipa nusu dozi.
Mhm.
Nilipiga ile. We. Mimi nilifikiri labda ina ladha nzuri hivi, lakini baada ya kuanza kunywa, lakini kana kunywa hivyo inajikaza mpaka usiku na joto na kunywa ya moto, si ndio?
Mm.
Ya moto. Yaani mpaka ilivyoisha, yani nilikuwa nimeizoea.
Mhm. Kwa nini kumalizia dozi?
Sasa maisha ni magumu, pesa mimi namsomesha mtoto peke yangu. Babake alifariki 2018.
Baba yake yuko wapi? Hii tatizo umekaa nalo miaka mingapi?
Hii tatizo mimi niligundua 2014.
Hadi leo ni miaka mingapi?
Miaka 7.
Miaka 7. Kwa miaka yote ulikuwa unakula hizi dawa zao.
Dawa hizo.
Sasa hebu nisaidie kidogo. Sasa mimi nakupa dawa ndani ya miaka 7. Changamoto unaopata hutaki kusikia. Nini maana yake?
Sasa kwa sababu wenyewe si wanapokea tu mshahara, hawana shida. Hawana shida labda kusema wenyewe wako pale kwa ajili ya kugawa dawa pale dirishani basi.
Lakini wewe kama wewe sasa wewe ndo mgonjwa unaopewa dawa, unakaa wiki 2 upati choo, miguu inawaka moto kama unavyosema, ganzi na kadhalika. Ganzi ilikuwa ya namna gani?
Yaani ngazi ni yani ya umoto, kama moto kwenye nyayo humu, kwenye vidole humu.
Mm. Mm.
Yaani mpaka mtu anifanye hivi, afanye hivi.
Mm.
Ndio nalala usingizi. Yaani mpaka wanachoka, nasema nitalipeni hata hela.
Mm.
Umeona watoto pale nyuma. Tunakudai hela yetu. Naambia nitawapa. Yaani mpaka wanifanyie hivi. Wanifanyie massage kwa kweli miguu.
Mm.
Lakini toka ninywe dawa sina shida. Miguu imekaa vizuri.
Unamwambia nini mtu ambaye unajua na ameathirika, anakula vidonge hivi mnavyopewa?
Vile vidonge vitakuja kutuathiri baadaye. Nilisikia kwenye redio.
Mm.
Daktari alikuwa anaongea, anasema baadaye watakuja kupata matatizo ya ini, figo, sijui na kitu gani kingine. Tunavinywa lakini ni hatari, kama unavovuta sigara unaambiwa ni hatari kwa afya yako.
Mm. Swali langu, kutokana na changamoto ulizozipata, macho, ganzi, upati choo na kadhalika, unamwambia mtu nini? Unamwambia nini mtu mwingine ambaye hajatumia huduma zetu?
Kwa kweli namwambia kama hajakuona siku ile ya ITV, kama hajakuona
Mm. Mm.
kwa kweli kapoteza bahati moja, yani sijui atakuja kuipata wapi. Mi mwenyewe pale niliandika simu, namba zako za simu, simu yangu akaja mtoto akafuta namba zote zote.
Mm.
Lakini bahati nzuri wakati naandika, sikuandika kwenye simu, niandika kwenye karatasi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Basi nilitafuta ile karatasi, nilitafuta, Mungu wangu, namba zako hakuna, nitakupata wapi? Kwa sababu ningeshapoteza zile namba nisingekupata.
Mm.
Bahati nzuri ndo natafuta, natikua humo kwenye maddraw kila kitu, ndo nikaikuta namba. Yaani nilikaa nikamshukuru Mungu, nikasema Mungu, kumbe bado unanipigania.
Mm. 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 Okay.
Kwa sababu ingepotea ile namba na namba za watu wengine, watu wengine wangepiga. Lakini sio wewe, wewe ulikuwa unifahamu.
Mm. Mm.
Hatufahamiani, wanajui kama nimechukua contact pale kwenye matangazo.
Mm.
Kwa kweli ninachomshukuru Mungu ni siku ile mimi kukaa kwenye TV nikaangalia kipindi chako.
Mm. Mm.
Nashukuru sana Mungu kwanza kwa hilo. Umeona?
Mm.
Na hizi dawa hata kama yaani siwezi kuendelea kuacha.
Mm.
Yaani nitakuwa nikipata pesa tu nakuja, yaani natumia kama kirutubisho cha mwili wangu.
Mm. Kutokana na tija ulioipata.
Ehe. Yaani hata nikikaa miezi mingapi nakuja nachukua dawa ile na kunywa. Yaani nisafishe kwanza damu ilishachafuka. Yale madawa ni mabaya, tunakunywa basi tu.
Mm. Okay. No.
Virus zilikuwa zishuki.
Kila nikienda kupima, wenzangu wanachukua dawa miezi 6.
Mm.
Mimi niko pale pale, wameshabadilisha madawa ya kila aina.
Ulibadilisha dawa mara ngapi?
Mara tatu, naanza na kidonge hichi kimoja.
Kimoja.
Hamna kitu, ndo nikakonda nikaisha mpaka nywele humu zote zikaisha. Na huku natumia dawa.
Mm. Mm.
Nilivyoenda dokta akanibadilishia dawa baada ya miezi ni kama 6, akanibadilisha dawa, akanipa dawa zingine vidogodogo hivi, nikameza na vyenyewe wapi.
Mm. Mm.
Ndio CD4 na nini, kipindi hicho wanaangalia CD4 zimeshuka mpaka 60.
Mm. Mm. Na dawa unakula kwa wakati.
Zinaelekea mimi nakulaga kwa wakati, hata niende kwenye shughuli gani, dawa zangu nakuwaga nazo, nachukua na meza kwa wakati, sijawahi kupitisha muda, nazisaidia.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wenzangu wanachukua miezi 6, miezi 3, mimi kila siku natembea kwa afu sipendagi yani kishafika siku ya kwenda kule hata usingizi hauji, sipendi yani.
Mm. Kwa nini?
Basi tu yani nakuwaga nang'ang'ania yani ninaenda pale dirishani kwanza kuhangaika unatu. Alafu sasa kwa sababu ukienda pale yani wanakuona si mimi mpaka naambiaga hivi hao wanatuonaje, labda hatuna maisha yoyote, umeona eh? Labda yani wanalinga kweli madokta pale nini, wanakuwa na dharau, umeona?
Mm. Kwa nini wanafanya dharau?
Sijui sasa. Lakini mimi nikienda kuchukulia Morogoro kwa sababu si hapa tumehamia tu kikazi.
Mm.
Mimi nikiwa nachukulia Morogoro pale hospitali ya mkoa. Yaani ukifika tu wanakupokea kadi.
Mm.
Hospitali ya serikali ile.
Mm.
Wanakupokea kadi, kaa hapo unachukua namba, dakika hiyo umeshaitwa, ukai pale, umeshaondoka nyumbani. Lakini pale Pasado unafika pale saa 1 unajidamka pale saa 1 uko pale, lakini mpaka saa 6 upo unazunguka.
Mm.
Mmekaa tu wenyewe wanapiga story. Dokta anaingia anatoka, wanaenda huko wanaongea, mara wenye chai nini. Yaani hawatujali. Unaona? Wanakuona kwamba umeshaathirika, wewe ni mtu tu wa ovyo, sijui nini, mimi sielewi. Yaani mpaka siku moja nitaka kumwambia mama, alisema nakupa kidonge kimoja kwa sababu jana ukuja ambayo sio tarehe yako.
Mm.
Nikamwangalia yule mama nikamwambia, au unajiona kwa sababu uko hapo kwenye dirisha hilo. Upenda hata mimi maisha nayoishi ndio inakuzidi. Kimoyo moyo tu lakini nikasema Mungu tu nisamee nisiongee hivyo vitu.
Mm.
Da, yani kwa kweli wanakwaza. Lakini kichukulia Morogoro, yani roho yangu nyeupe. Manesi wanakupokea tu vizuri, yani wanakuuliza unaendeleaje na nini. Kama unataka kuhamia huko na nini Dar es Salaam uchukue tu barua si. Lakini hapa kosa siku moja watakufanya utakuwa wa mwisho, yani hata kama umewahi asubuhi ile saa 1 utakuwa wa mwisho.
Mm.
Wanatanguliza wale ambao wamekuja siku yao. Pengine mimi nilikuwa kwenye shughuli zangu za utafutaji nimeshindwa kufika kwa sababu nimefika mapema kwa wakati, nipe hizo dawa mimi niondoke. Hiyo hakuna.
Mm.
Na hapa kwa mfano niseme hivi nisiende kuchukua tena, wanakuja mpaka nyumbani.
Mm.
Wako fast, yani wanakuja hadi nyumbani ti wanapigia ndugu zangu, kwa sababu pale unaandika mtu wako wa karibu, awe mzazi, awe mume, awe dada, awe kaka, ambaye labda ukiumwa yeye ndo atapokea ile simu, ataeleza huyu mtu yuko hivi na hivi.
Mm. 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 Mm.
Wakati mwingine mimi
Sasa kuna kitu nashindwa kuelewa, kama hawajali changamoto unazopata kutokana na dawa wanazokupa, kwa nini kama ukwenda wanakutafuta?
Ehe, na hapa na mimi sijikuwa kibao juzi ilikuwa sio Ijumaa, sio tarehe yangu, nilienda tu.
Mm.
Tarehe yangu ilikuwa tarehe Ijumaa, ilikuwa tarehe 27. Mimi tarehe yangu ilikuwa tarehe 24.
Mm.
Simu zilipigwa nyingi tu, mimi sijui nani apiga. Narudi nakuta mimi sijui kibao. Sasa ndo naenda kule naambia kwani hujapokea simu? Na kweli wameweka vikaratasi wameandika huyu apokeagi simu. Kwa hiyo faili langu wakalitupa hapo. Mimi naona watu mlokuja nao wanachukua dawa wanaondoka. Baadaye nikaenda dirishani, vipi? Mbona mimi nimekuja watu wengine wanaondoka, mimi bado nipo. Wewe ni mtoro, pokeagi simu uji kuchukua dawa kwa wakati. Ikabidi nianze kujitetea. Nikasema jamani, huwezi ukakaa na simu mkononi kwa sababu mimi natafuta na familia inategemea, mwanangu yuko chuo kikuu hapo anasoma, mimi nahangaika kulipa ada. Ni kubwa, babake alishafariki. Umeona? Kwa sababu siwezi kaa na simu. Simu na ikiwa nayo sawa wanapokea, kama sipo basi bahati mbaya sijakataa makusudi. Basi wanaongea ongea nini da. Lakini ndio hivyo tunaenda nao hivyo hivyo, hamna namna. Watu wengine mpaka wanaandika namba ambazo sio za kwao, yani kutokana na usumbufu au sehemu wanayokaa mazingira. Unakaa wapi? Nakaa Mbagala huko. Wewe mtu unakuta na Gari alienda kumtafuta mtu mpaka yuko.
Sasa mimi
Alisha hapa kwa sababu huwezi ukaishi da milele. Wakati mwingine utahama au huwezi ukakaa sijui wapi Magomeni milele. Lazima utahama kama hujajenga au umejenga umehamia sehemu zako labda Mbezi wapi, umeona? Kashahama lakini kaendelea kuwapa na mazingira yale yale.
lakini kinachonishangaza mimi, wakati miguu inawaka moto, ukiwaambia wanakuambia nenda hospitali.
Mimi hapa nilivyoanza kutumia dawa, mwili wote unavyouona, mwili wote ulishikwa na vinini vile .com zile nyeusi,
Mm. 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 Mm.
mwili wote, yani kuanzia utosi mpaka unyayo. Na wananiona, naenda nawaelekeza, jamani, angalia hivi na hivi, wanasema hizo dawa hatuna. Na wakati wenzangu waliokuwa wametangulia wasema, zile mbona tunapewaga tunanunua, kumbe mimi hawajaniambia kama wanauza. Basi madude hayo yakanihangaisha, yakanihangaisha, yaani mwili ukuwa mweusi wote huu, nimekoboka mwili mzima. Na hapo natumia dawa, yaani baada ya kuanza kutumia ndio nikaanza kuona hayo mabadiliko, madonda manini, yani zikanikataa dawa, mwili wote ukabadilika, nikawa na makovu, yani navaa tu manguo marefu, yani najificha mpaka mikononi mote humu, yani nimebabuka mwili mzima. Dadangu ndo akaja akasema, bahati nzuri akawa na rafiki yake akawa amemwambia, dadangu alikuwa hapa anafanya kazi nani hapa Wizara ya Fedha hapa, sasa hivi amehamia Dodoma, pale jengo la Sukari House hapo Posta. Akawa amemwambia, kumwambia akasema mdogo, mke wa nani huyu waziri alikuwa Chamlio huyu, sasa hivi ni mbunge tu wa kuteuliwa, mkeo sasa alikuwa anafanya kazi na dada yangu, alikuwa bosi wake.
Mm.
Akamwambia mdogo, ananijua na mimi, akamwambia mdogo wangu, yani ndio hivyo hapa natumia dawa, lakini alishamwambia kwamba nimeathirika, mdogo wangu kaathirika, atakuwa kaambukizwa na mmeo, mimi wangu alifariki 2018.
Mm.
Basi akamwambia ndio ametoka madonda mwili mzima, hawezi kutoka hata nje, dawa zimemkataa. Ndio akawa amemwelekeza kuna dokta mmoja naye kama nani kama wewe tu mambo ya asili asili.